Jirani vipi?
Safi za asubuhi jirani.
Nzuri. Nilipita hapa wakati naenda dukani. Nikusalimia ukasikia.
Yaani hata sijakusikia, nina mawazo mengi mwenzio, mimi ndio umenichanganya. Basi samahani jirani yangu.
Pole mwaya.
Asante.
Bila samahani. Maana siku zote wanadamu kila mtu ukiamka hivyo hivyo.
Sawa bwana. Ila nilikuwa naomba mwanangu akitoka shule naomba uniangalizie.
Aha. Usijali, maana mtoto wako wewe na mimi ni wa kwangu. Takuangalizia eti.
Sawa jirani yangu.
Unaenda wapi?
Naenda sokoni kwa shemeji yangu.
Haya poa.
Aha.
Haya.
Ndio. Ya, hicho ndicho kinachoendelea mpaka hatua hii, na wala usijali, usijali, utaitendea haki kazi yako.
Dada, habari yako?
Hivi nyie bodaboda wengine wao mnavuta bangi?
Hapana dada, kuna ustaarabu kama nini?
Una ustaarabu gani jamani? Eh? Ungekuwa mstaarabu ungenipitishia pale pikipiki lako mpaka unataka kuniua mimi na pressure jamani.
Samahani dada. Naomba nikupeleke bure kwa unapoenda.
Kwa hiyo bla yako ndio ulikuwa unataka kuniua mimi na pressure hapa? Jamani. Naomba unipeleke taratibu. Na hali yangu kama unavyoiona, sije kanigharimu.
Sawa, sawa, twende dada.
Sikupokea hiyo simu. Maana njia nzima tu alikuwa anakupigia. Simu unaiangalia tu nairudisha mfukoni. Kumbe ndo tabia zenu.
Huyu mtu dada yangu je, mimi naye mfahamu. Alikutuma tu kitu. Dakika mbili tu aupigia simu.
Hata hivyo hayanihusu ndugu yangu, samehe tu. Lakini asante kwa msaada wako. Ubarikiwe sana.
Zaidi ya bariki yule kaka aliyekulipia hiyo nauli.
Kuna mtu amenilipia nauli? Unamfahamu huyo mtu? Labda yukoje yukoje?
Hapana, simfahamu. Mimi kanipiga tu mkono.
Salama kaka.
Salama mheshimiwa.
Unamwona dada yule pale?
Yule pale chini ya nini, chini ya mwembe.
Eh.
Ndio.
Kamchukua mpeleke kokote kule anakoenda.
Sawa sawa.
Na usimwambie chochote kile.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Jifanye tu kama unatoa msaada.
Sawa.
Ngoja nikupe na hela yako.
Anashukuru.
Haya poa.
Halo. Anakuja hapo sasa hivi chapo haraka. Ah, dada kweli.